Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV kwenye siku nyingine pendwa. Ni siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022 na kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Nikianza na gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Inaanza na ukurasa namba 3, utapata habari kubwa inayosema Samia arejea na mambo 7 kutoka Ulaya. Habari zaidi pia unaipata ukishika hili gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema utumishi sharti la dini na kabila kwenye wasifu la kera watumishi. Kwenye ukurasa namba 6 gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine kubwa inasema mafuta pasua kichwa, bei ya shika kasi duniani, kamati ya bunge na wadau waguswa watoa ushauri kwa serikali. Waziri Makamba asema wanafuatilia na ikifika hatua mbaya watachukua uamuzi mgumu. Habari zaidi unaipata kushika gazeti hili hili la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania inasema mradi wa Viberenge Kilimanjaro wazua hofu, ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako hili. Habari nyingine ni kuhusu elimu kwenye gazeti hili la Mwananchi inasema walimu shule za serikali wapungua, wanafunzi wakiongezeka. Ukurasa namba 2 kuna habari zaidi ya taarifa nyingine kwenye hili gazeti inasema kwamba wadau waona nuru uhuru wa vyombo vya habari nchini, ni kwenye ukurasa namba 7 wa gazeti hili hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema Majaliwa ongeza siku 7 uchunguzi Mtwara na Lindi, ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari zaidi. Habari nyingine ni habari picha, unaona ni mapipa ya mafuta inakuonyesha kwamba imepanda bei na kuna sura ya Waziri Makamba. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo, ukweli kwa ukweli na uwazi. Habari ya kwanza nasema watu 14 wauawa kwa bomu Somalia. Habari nyingine nasema kwamba utoro chanzo cha matokeo mabaya mkoani, wamesema walimu. Habari nyingine nasema kwamba wizara yatangaza utaratibu upatikanaji mchanga. Habari nyingine ni ya Samia arejea nchini, aeleza namna ziara itakavyo nufaisha nchini, kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Hemedi ahimiza umakini utekelezaji anwani za makazi. Pia habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Ukishika gazeti lingine ni gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema kwamba next level ni Simba na USRG walicheza huko Niger, wametoka 1-1. Inasema kwamba Morrison aipaisha Simba, Pablo aongeza kocha wa kizungu, waondoka na Adebayo. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Mwameja afichua siri nzito za Simba SC, ni kwenye ukurasa namba 10 na namba 11 utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Profesa J avunja ukimya, ni kwenye ukurasa namba 2 unaweza kuisoma hii taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Salah aweka rekodi, pia ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti unaweza kuipata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba ligi kuu bara leo Jumatatu itacheza na Mbungo na Mbeya City mida ya saa 10 jioni. Usikose kuitizama au kufuatilia mechi hii ya ligi kuu ya bara. Habari nyingine inasema kwamba Nabi awatega mastaa Yanga, Aucho na Mbagala wamulikwa, Juma aongeza shangwe. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba Majaliwa aiongeza muda kamati ya kuchunguza mauaji Mtwara na Tanga, ni kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa namba 5 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kama kamati ya shtushwa taarifa utekelezaji wizara ya maji, ni kwenye ukurasa namba 10 wa gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine inasema kwamba Tanzania yaingia katikati rekodi ya huduma za mionzi na saratani, ni kwenye gazeti hili la Uhuru kurasa za ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba faida ziara imeimarisha uhusiano na umoja wa Ulaya. Habari kubwa nyingine inasema neema sita ziara ya Rais Samia huko Ulaya. Habari zaidi ni kwenye kurasa ya ndani ya gazeti lako hili la Uhuru ikiendelea kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amerejea nchini baada ya ziara yake nchini Ufaransa na Ubelgiji, ambako pamoja na mambo mengine ameshiriki mikutano muhimu ikiwamo ya kufungua fursa za uwekezaji na uchumi, ambapo ukurasa namba 2 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba angalizo wamiliki leseni za madini ni kwenye ukurasa namba 5 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine ni ya michezo. Hii ni unamwona picha ni Uwoya wameandika afungukia utajiri wake. Utajua taarifa zaidi ukishika gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa nyingine ni kutoka kwenye kurasa namba 2 inasema Shaka amesema Rais Samia kioo cha Afrika. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Majira. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nasema leseni za madini kufutwa ni kwenye ukurasa namba 4. Kuna habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba waliodokoa fedha za miradi kuwatokea puani ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inasema kwamba mkulima arudisha begi la pesa alilokota ni kwenye ukurasa namba 19 utapata taarifa kiundani. Habari nyingine inasema kwamba kesi ya Mbowe mnyukano wa kufa na kupona wa Jumatano ni kwenye ukurasa namba 4 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba balozi Rutageruka acha alama huko Bukoba. Habari zaidi unaishika ukisoma gazeti hili kwenye kurasa namba 4. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Watanzania waonywa kulipiziana visasi ni kwenye kurasa namba 4 wa gazeti la Majira. Kuna habari zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ya kwanza inasema kwamba wafuasi wa Chadema jela kuharibu mali uchaguzi 2020 ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba madeni ya NSSF na NHIF yashtua ni kwenye ukurasa namba 2. Kuna taarifa zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa namba 5 inasema serikali ilivyopania kuboresha tipa kuhifadhi mafuta. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 5. Habari nyingine kwenye ukurasa namba 4 unaweza ukaipata, inasema watumishi Tarime wasimamishwa na mkuu wa mkoa wa Mara. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 4 kuna inasema kwamba maziko ya Mwere kijijini Mvumi leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Nipashe inasema Majaliwa iongezea kamati yake siku 7 ni kwenye ukurasa namba 2. Unaweza ukapata hii taarifa kiundani zaidi. Uwanja wa ndege Dar kuboreshwa. Habari hii pia unaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye habari za michezo kwenye gazeti lako la Nipashe inasema Simba Queens mechi tarehe 11 Mbao SB na Opa tishio ni kwenye kurasa namba 23 wa gazeti lako hili utapata habari kiundani kuhusu michezo hii. Katika gazeti lingine, gazeti la michezo la za spoti, michezo, burudani na utalii. Habari ya kwanza inasema kwamba kocha Azam FC aipania biashara ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili. Habari kubwa nyingine inasema Yanga wamesema tunaendelea tulipofikia. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la za spoti. Habari nyingine inasema kwamba Pablo aingilia kivingine RS Berkane. RS Berkane. Habari zaidi pia unapata kushika gazeti lako hili la za spoti. Habari nyingine inasema kwamba Chaneza yapewa ushauri juu ya waamuzi kwenye kurasa namba 3 kuna habari zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Jamvi la habari. Habari ya kwanza inasema kwamba vitisho, hongo na ulozi vyaibuka Ngorongoro. Ni dhidi ya wananchi walipoamua kuhama kwa hiari kufuata kauli ya waziri mkuu ili kuokoa maisha yao na kulinda hifadhi. Wanaopinga wenzao kuhama kwa maslahi yao wabuni njia kuzuia michakato. Wanaamua kuwatishia wenzao ili wasihame. Wanaonga fedha na wengine kufanya ulozi. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Jamvi la Habari kwenye ukurasa namba 4. Makubwa yamezidi na Wanafunguka kwenye kurasa namba 4 kuhusu hii habari ya vitishio, hongo na ulonzi vilivyoibuka huko Ngorongoro. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia aeleza faida ya ziara za kimataifa. Azungumzia suala la kuwatambua Watanzania waliopo nje na fedha alizopata kukamilisha miradi ya kimikakati. Katibu mwenezi wa CCM Shaka aeleza CCM kinavyoridhishwa na kiasi na uthubutu na upeo wake Rais Samia. Ni kwenye ukurasa namba 4 utapata habari zaidi. Habari nyingine nasema Afande Sele amesema hatari Ngorongoro, watu na mifugo imezidi. Ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako la Jamvi la Habari utapata ripoti zaidi. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Watanzania washauri picha ya Rais Samia kuwekwa katika fedha. Ni kwenye ukurasa namba 8 gazeti lako hili la Jamvi la Habari utapata habari kiundani zaidi. Habari nikishika gazeti lingine, gazeti la Jiji. Hili ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari inaanza ni ya michezo, inasema gari ya tano kuzichapa nchini Poland. Ni kurasa namba 20. Kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mpango mgeni rasmi maadhimisho siku ya mto Nile. Ni kwenye ukurasa namba 2 hiyo gazeti lako la Jiji utaipata habari kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kesi ya mke wa bilionia Msuya kunguruma leo ni kwenye ukurasa pia namba 2 wa gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema ziara ya Rais Samia nchini Ufaransa na Ubelgiji ni ziara ya matunda mema. Ujenzi wa mwendo kasi kushika kasi, mabasi ya umeme kuja hivi karibuni. Uwanja wa ndege terminal namba 2 kujengwa kisasa zaidi. Sekta binafsi yapewa fursa kuwekeza kwenye maendeleo yanayoendelea. Kukwamua miradi iliyokwama ikiwemo Green City, viwanja vya ndege, Tanzania kuwa kama Ulaya. Wamachinga na mamantilie na wafanyabiashara wadogo wakumbukwa. Ni kwenye habari hii unaipata bwana kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine nasema kwamba bilioni 672 kuokolewa kutoka anwani za makazi kwenye ukurasa namba 3 unapata taarifa kiundani. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Katambi amesema PSC simamieni maadili ya kazi, ni kwenye ukurasa namba 5 gazeti lako hili la Jiji utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Majaliwa ongeza siku 7 uchunguzi mauaji ya Kilindi, ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Jiji kuna habari kiundani. Kisha gazeti lingine, gazeti la michezo, gazeti la Champion. Habari ya kwanza inasema kwamba sio level yenu Simba, hii ni next level ya upiga mpira mwingi na yashangaza wa Niger. Morrison Gumzo Afrika ni baada ya kutoka 1-1 na wa Nigeria wanaojiita USNG. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine inasema kwamba Chama wapa Simba mbinu za CAF, atajasiri za RS Berkane ambao watakuja kucheza nao. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine inasema kwamba kiungo fundi Yanga ya mkuta mazito apigwa kisu, kiongozi Yanga afunguka. Habari zaidi unaipata humu ndani, ambao kuna mechi pia siku ya Jumatano saa 10 jioni ni Mtibwa wanacheza na Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Fiston Mayele amesema hao Mtibwa Sugar waje. Habari zaidi pia unaipata kushika gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine ni kuhusu mechi ni Chelsea anacheza na Lille siku ya kesho Jumanne saa 5 usiku, na Atletico atacheza na Man United kwa Jumatano saa 5 usiku. Shika gazeti lingine, hili ni gazeti la Ijumaa, gazeti la Udaku. Bali kwanza inasema kwamba Nandy anasema Nenga asante kwa kunichagua. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Ijumaa. Habari nyingine inasema kwamba ishara za mapenzi kuvunjika ndoa ya Kiba. Habari zaidi pia unaipata ndani ya kurasa zako za hili gazeti la Ijumaa. Habari nyingine inasema kwamba penzi ni kikohozi. Zari amesema wenye wivu wajinyonge, kama unavyoona hapo kwenye habari picha, huyu ni Zari na mpenzi wake mpya. Habari zaidi unapata ukishika gazeti lako hili la Ijumaa. Nikishika gazeti la mwisho, hili ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba wataalamu mfumo mpya wa kupima utendaji kazi, zingatieni maelekezo ya Rais Samia, maneno ya Mhagama. Kwenye ukurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Habari ya michezo kwenye gazeti ya Tanzania Leo inasema kwamba Neymar watolea uvivu vijana Brazil. Ni kwenye ukurasa namba 23 gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, utapata habari zaidi kuhusu Neymar kuwatolea uvivu vijana wa Brazil. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia amesema ni ziara ya neema, asema Tanzania mbioni kuwa kama Ulaya, avunja ukimya magari yanayotumia umeme, ukarabati wa terminal namba 2 kuwa wa kisasa zaidi. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti la kweli la Tanzania Leo kwenye ukurasa namba 3. Habari nyingine inasema kwamba Majaliwa aongeza siku 7 uchunguzi mauaji ya Mtwara na Kilindi. Na kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia atoa bilioni 1.9 za ukarabati wa miundombinu ya Segerea. Ukurasa namba 4 kuna taarifa kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Shaka amesema Rais Samia ni kioo cha Afrika, asema ataacha kuingia mawindoni. Kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba TZ apewa msaada trilioni 1.15 za miradi ya maendeleo, ni matunda ziara Rais Samia na ametolewa na EA. Ni kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako ipende uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Asante.